Habari kamili. Tel Aviv. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema mkuu wa majeshi Eyal Zamir anaweza kutoa maoni yake, lakini akasisitiza kwamba jeshi ni lazima litekeleze maamuzi yote ya serikali kuhusu ukanda wa Gaza. Katz ameitoa kauli hiyo baada ya ripoti katika vyombo vya habari vya Israel kueleza kwamba mkuu wa majeshi anapinga mpango wa serikali wa kuikalia kikamilifu Gaza, akisema utakuwa mtego. Vyombo hivyo vimeripoti pia kuwa Netanyahu atakutana hivi leo na baraza lake la usalama ili kuchukua uamuzi wa mwisho kuhusu hatua zinazofuata katika vita hivyo kwenye ardhi ya Palestina. Taarifa zinaeleza kuwa jeshi la Israel linatarajiwa kutanua operesheni zake katika eneo hilo la Gaza, ikiwa ni pamoja na maeneo yenye watu wengi ambako mateka wanaaminika kushikiliwa. Hiroshima. Mji wa kihistoria wa Hiroshima unafanya hivi leo kumbukumbu ya miaka 80 tangu Marekani ilipoushambulia mji huo wa magharibi mwa Japan kwa bomu la atomiki. Wengi wa manusura ambao sasa wamekwisha zeeka wameelezea hasira zao kwa jinsi viongozi wa dunia wanavyoonekana kuunga mkono silaha za nyuklia kama njia ya kuoneshana ubabe. Mmoja wa manusura hao, Bi Hibashuka mwenye umri wa miaka 90, anasimulia kilichotokea wakati huo.
Lilikuwa tukio lisiloelezeka. Sitasahau nilichokiona. Haijalishi ni muda gani utapita. Vita bado vinatokea leo na sio sehemu moja tu, kuna vita kila mahali. Najiuliza ikiwa kuna chochote kinachoweza kufanywa.
Manusura mwingine Minoru Suzuto mwenye umri wa miaka 94 amesema ndani ya kipindi cha miaka 10 hadi 20 ijayo hakutakuwa tena na mtu wa kuelezea uzoefu wa kutisha uliotokana na mashambulizi hayo ya Marekani dhidi ya ubinadamu. Tarehe 6 Agosti mwaka 1945 Marekani ilidondosha bomu la atomiki kwenye mji wa Hiroshima na kuwaua watu 140,000. Siku tatu baadaye iliangusha bomu jingine kwenye mji wa Nagasaki na kuwaua watu wengine 70,000. Matokeo yake Japani ilisalimu amri tarehe 15 mwezi Agosti na kuhitimisha vita vya pili vya dunia na uvamizi wake wa nusu karne barani Asia. Moscow. Mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve Witkoff amewasili mjini Moscow siku moja kabla ya tarehe ya mwisho iliyowekwa na Rais Donald Trump ili Urusi iwe imefikia makubaliano ya amani na Ukraine au ikabiliwe na vikwazo vya kiuchumi. Picha zilizorushwa na shirika la habari la serikali ya Urusi TASS zimemwonyesha Witkoff akitembea mapema leo asubuhi karibu na ikulu ya Urusi Kremlin, akiambatana na Kirill Dmitriev ambaye ni mjumbe wa rais wa Urusi katika masuala ya uwekezaji na ushirikiano wa kiuchumi. Dmitriev alikuwa na jukumu muhimu katika mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine huko Istanbul, pamoja na majadiliano kati ya maafisa wa Urusi na Marekani. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikaribisha ziara ya Witkoff akiitaja kuwa muhimu na yenye manufaa. Mjumbe huyo wa Trump amekutana kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Siku chache ambapo watu wengine 70 walitekwa siku ya Jumamosi huko Sabongarin Damri katika jimbo la Zamfara. Shehu Musa ambaye ni kiongozi wa jadi huko Damri ameliambia shirika la habari la Reuters jana jioni kwamba baada ya tukio la Jumamosi, washambuliaji walirejea kwenye eneo hilo Jumatatu na walivamia vijiji vya Sade, Tungar Tsale, Tungar Sondangi na Tungar Musa Dogo. Katika miaka ya hivi karibuni, serikali ya Nigeria imekuwa ikipambana na makundi yenye silaha na yale ya itikadi kali ambayo yamewaua mamia ya watu na kuwateka nyara maelfu ya wengine katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Asante sana Bakari Ubena kwa kutusomea taarifa ya habari. Msikilizaji na mtazamaji, miongoni mwa tulionayo mchana huu kwenye uchambuzi ni Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa La kutana kwenye kikao cha dharura kujadili masaibu ya mateka wanaoshikiliwa ukanda wa Gaza. Imetimia miaka 80 tangu Marekani iliposhambulia mji wa Hiroshima nchini Japan kwa bomu la atomiki. Na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Kenya yabaini upotevu wa shilingi bilioni 11 kupitia mfumo wa kidijitali wa malipo serikalini. Kanasi. Ninakukumbusha tu kwamba tunapatikana moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook. Tafadhali tufuatilie na huko pia. Tunaanza uchambuzi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kujadili mzozo unaoendelea katika ukanda wa Gaza baada ya Israeli kuitisha kikao cha dharura kujadili masaibu ya mateka wanaoshikiliwa Gaza. Mwenzangu Mohamed Khelef amefuatilia yanayojiri katika kikao hicho na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza kwenye ufunguzi wa kikao hicho cha dharura, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya Ulaya, Asia ya Kati na Amerika, Miroslav Jenča alilaani hali mbaya inayokumba mateka wa Kiisrael walio mikononi mwa makundi ya Kipalestina na akatoa wito wa kuachiliwa kwao haraka.
Hamas and other Palestinian
Hamas na makundi mengine ya Kipalestina yenye silaha wanaendelea kuwashikilia mateka 50 ambapo 28 kati yao wanaaminika kuwa wameshakufa katika hali za kusikitisha sana. Mateka walioachiliwa wameelezea hali mbaya ya kunyimwa huduma, kutendewa vibaya na kuteswa. Tangu Oktoba 7, Hamas na makundi mengine yenye silaha wamesambaza video kadhaa za mateka zikiwa na maelezo yanayotolewa na mateka hao walio kwenye mateso makubwa na ya wazi.
And clearly suffering.
Katika kikao hicho ambacho pia Israeli ilimwalika kaka wa mmoja wa mateka walioonekana kwenye video za hivi karibuni akiwa amekondeana kwa njaa na hali ngumu, Evyatar David, waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar aliikosoa jumuiya ya kimataifa kwa kuelekeza nguvu zake kwenye shinikizo la kimataifa la kuitambua dola huru ya Palestina badala ya kuzungumzia tatizo halisi lilopo likiwemo la mateka wanaoteseka chini ya mikono ya Hamas.
The world has been turned upside down.
Dunia imegeuka kichwa chini miguu juu.
There are countries that
Kuna nchi ndani ya jengo hili zinazoshinikiza Israeli badala ya Hamas kwenye nyakati tete za majadiliano.
this pressure Israel instead of Hamas during
Kwa kuishambulia Israel kupitia kampeni dhidi yake na tangazo lao la kuitambua dola dhahanifu ya Palestina, wanaipa Hamas zawadi ya bure na nyenzo ya kuendeleza vita.
by attacking Israel, campaigning against and their announced recognition virtual Palestinian state, they directly assassinated ceasefire.
Moja kwa moja wameyaua makubaliano ya mateka na kusitisha mapigano. Nchi hizi zimevirefusha vita.
Let me be clear. These countries prolonged the war.
Hata hivyo, balozi wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa Riyadh Mansour alisema ni jambo la kushangaza kwa Israeli kulalamikia hali ya mateka wake, ilhali matendo ya nchi hiyo dhidi ya Palestina ni mambo yanayopindukia mipaka ya kibinadamu.
It is demanding that the world
Israeli inataka ulimwengu uchukue msimamo mkali dhidi ya hali za Waisraeli walioshikiliwa mateka, wakati yenyewe inashikilia watu milioni 2 mateka chini ya mzingiro wake unaoua, ambapo wafungwa 76 wamekufa kwa mateso ama njaa au kukataliwa matibabu ndani ya kipindi cha miezi 20 tu.
in the last 20 months alone.
Sehemu kubwa yaliyozungumza kwenye kikao hicho walionyesha masikitiko yao kwa hali za mateka wa Kiisrael, lakini pia waliikosoa Israeli vikali kwa jinsi inavyoendesha vita vyake huko Gaza kulikopelekea vifo vya maelfu ya raia na kuitaka kuvikomesha vita hivyo na kuondoa mzingiro dhidi ya ukanda wa Gaza.
Ni hayo yanayoendelea katika mzozo unaoendelea huko ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza zaidi. Leo tarehe 6 Agosti, Japan inaadhimisha kumbukumbu ya miaka 80 tangu kutokea kwa mashambulizi ya bomu la atomiki katika mji wa Hiroshima. Manusura wenye umri mkubwa wana wasiwasi na pia hofu inazidi kuongezeka ulimwenguni kutokana na vitisho vya uwezekano wa matumizi ya silaha za nyuklia. Zaidi ni kutoka kwa Zainab Aziz.
Mji wa Hiroshima nchini Japan leo siku ya Jumatano umewakumbuka wahanga wa shambulio la bomu la atomiki lililotokea miaka 80 iliyopita. Jiji la Hiroshima lilinyamaa kimya ilipoadia saa 2 na dakika 15 asubuhi ya leo. Muda huo ndio bomu lilipodondoshwa mnamo Agosti 6 mwaka 1945. Joto na mionzi kutokana na mlipuko wa bomu hilo uliliharibu kabisa jiji la Hiroshima na watu 140,000 walikufa. Bomu la pili lilianguka siku 3 baadaye katika mji wa Nagasaki ambako watu 70,000 walikufa. Japan ilijisalimisha mnamo Agosti 15 na kuhitimisha vita vya pili vya dunia na uvamizi wa taifa hilo Wa karibu nusu karne kwenye bara Asia. Meya wa Hiroshima Kazumi Matsui ametahadharisha juu ya kuongezeka vituo vya kijeshi na kupendekeza matumizi ya silaha za nyuklia kwa ajili ya kulinda usalama wa taifa.
Kujenga ulimwengu wenye amani bila kuwepo silaha za nyuklia kunahitaji mioyo isiyochoka na isiyokata tamaa kamwe. Tunapaswa kuzungumza na kuendelea kuzungumza na watu wenye maoni hasi. Leo hii tunawasilisha maombi yanayosisitiza amani ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine wowote.
Meya Kazumi amekitaka kizazi cha vijana kuendeleza mapambano ya kupinga matumizi ya silaha za nyuklia. Takriban watu 55,000 wamehudhuria sherehe za mwaka huu. Meya wa Hiroshima Matsui alibandika orodha iliyorekebishwa ya watu waliokufa katika vita kwenye eneo la kumbukumbu. Orodha hiyo mpya sasa ina majina 349,246 ikiwa ni pamoja na majina ya wahanga 4940 ambao vifo vyao vilithibitishwa katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Waziri Mkuu wa Japan Ishiba Shigeru pia amezungumza kwenye hafla hiyo. Amesema Japan imejitolea kuhakikisha kuwa ulimwengu unatokomeza silaha za nyuklia.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na asante sana kama umejiunga nasi mchana huu. Na kwenye mjadala wetu hii leo tutajikita kwenye mchakato wa uchaguzi nchini Tanzania, tukiangazia makundi ya wanawake na vijana. Kaa nasi. Na tukirejea kwenye uchambuzi, rais wa Urusi Vladimir Putin leo amefanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff. Haya ni kulingana na ikulu ya Kremlin. Mazungumzo haya yanafanyika siku chache kabla ya muda wa mwisho uliowekwa na Rais Donald Trump wa Marekani kwa Urusi kumaliza vita nchini Ukraine. Jacob Safari anaangazia ziara hiyo na yanayoendelea katika uwanja wa vita huko Ukraine.
Kremlin haijatoa taarifa zaidi kuhusu mazungumzo hayo kati ya Putin na Witkoff. Awali, ukanda wa video uliorushwa na shirika la habari la Urusi la TASS ulimwonyesha Witkoff mapema leo akifanya matembezi na mjumbe wa rais wa Urusi wa uwekezaji na ushirikiano wa kiuchumi Kirill Dmitriev katika bustani moja karibu na ikulu ya Kremlin. Hii ni ziara ya tano ya Witkoff mjini Moscow mwaka huu, na Kremlin ilikuwa haikuondoa uwezekano wa Witkoff kukutana na Rais Putin, ingawa ratiba kamili ya mjumbe huyo maalum wa Marekani ilikuwa haijulikani. Rais Trump ametishia kuiwekea vikwazo Urusi na nchi zinazonunua mafuta yake endapo vita nchini Ukraine havitokwisha. Rais Vladimir Putin kufikia sasa hajaonyesha ishara zozote za kuvimaliza vita hivyo, ila amefanikiwa kumshawishi Witkoff kwamba Urusi ina nia ya kufanya mazungumzo. Kwingineko, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imekishambulia kiwanda cha mafuta katika eneo la kusini la Odessa na kuhujumu maandalizi ya nchi hiyo ya kipindi kijacho cha baridi. Zelensky amesema miundombinu ya gesi imeshambuliwa katika kijiji cha Novosilske kwenye mpaka wa Ukraine na Romania. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuthibitisha moja kwa moja taarifa kuhusiana na shambulizi hilo na Urusi haijatoa tamko lolote. Ukraine imekabiliwa na mapungufu makubwa ya nishati ya gesi tangu Urusi ianze kufanya mashambulizi mfululizo ya makombora mwaka huu ambayo yalipunguza pakubwa uzalishaji wa gesi nchini humo. Wakati huo huo, shambulizi la Urusi lililopiga kambi moja ya watu waliokuwa likizo katikati mwa Ukraine limewaua watu wawili na kuwajeruhi wengine zaidi ya 10. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni watoto wane. Mashirika ya huduma za dharura katika eneo la Zaporizhia yamechapisha picha zilizoonyesha maafisa wa zimamoto wakipambana kuzima moto katika mojawapo ya hoteli na miili ya waliouawa na kujeruhiwa ikiwa imelala kwenye ardhi iliyojaa damu. Mlinzi mmoja aliyekuwa katika eneo hilo lililoshambuliwa alikuwa na haya ya kusema.
Я там був у нас приміщення для охорони.
Nilikuwa hapo katika kituo chetu cha usalama.
Я почув, що вистріл, такий сплеск я впав на Перший ще двоє, другий
Watu wawili walijeruhiwa na kulikuwa na wengine zaidi, nafikiri watatu, na gari la kubebea wagonjwa likawachukua. Hakukuwa na wanajeshi hapo, watoto ndio walikuwepo na familia zao.
Через скільки секунд ще третій.
Kulikuwa na watu wazima karibu 20 na watoto watatu.
Все наче затихло, я вибіг там, коротше, повиривало.
Urusi imekanusha kuwalenga raia katika mashambulizi yake. Eneo la Zaporizhia ambalo Kremlin inadai ni sehemu ya Urusi limekuwa likilengwa katika mashambulizi mabaya na ya mara kwa mara yanayofanywa na Urusi. Urusi ambayo ilianza mashambulizi yake nchini Ukraine mapema mwaka 2022 haijazungumza chochote kuhusiana na shambulio hilo.
Na huko nchini Kenya, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imebaini upotevu wa shilingi bilioni 11 za Kenya, sawa na dola milioni 86 za Marekani, kupitia mfumo wa malipo wa serikali wa kidijitali eCitizen. Ripoti hiyo inatahadharisha mfumo huo unaziweka hatarini pesa za wananchi kutokana na wizi, ubadhirifu na upotevu mkubwa wa mapato. Kutoka Nairobi, mwenzetu Shisia Wasilwa anatuarifu.
Ripoti maalum ya ukaguzi inaonyesha mapungufu makubwa kwenye uendeshaji wa mfumo wa malipo wa serikali wa eCitizen na kuwepo kwa watu wasiojulikana wanaonufaika kimya kimya. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, takriban shilingi bilioni 7 za Kenya zilizokusanywa kutoka kwa wananchi zinashikiliwa na kampuni inayoendesha eCitizen, pesa ambazo mdhibiti mkuu anaonya huenda zitatumiwa kinyume cha sheria badala ya kuwasaidia wananchi kwa huduma za serikali. Ripoti hiyo imeongezea kusema kuwa shilingi bilioni 2.5 hazijulikani zilipo kabisa. Ripoti hiyo inaeleza kuwa pesa hizo zilipotea kutokana na kurudiwa kwa malipo na makosa ya kiufundi, jambo linaloashiria kuwa mfumo huo haueleweki vizuri na uko wazi kwa wizi na ulaghai. Cha kushtua zaidi ni kwamba shilingi milioni 127 zilizotolewa kwa watu binafsi katika siku moja tu mnamo Januari 25 mwaka 2024 kupitia miamala ya kutatanisha bila ruhusa wala ufuatiliaji wowote. Isaac Ng'ang'a, naibu mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, anazungumzia kuhusu kampuni ya Wandabwa na washirika wake na kampuni ya Gulro ambazo zilipokea pesa hizo.
The two private entities that had been paid 120.
Kampuni mbili binafsi zilizolipwa shilingi milioni 127 zilikuwa za Wanadabwa na washirika wake shilingi milioni 63 na kampuni ya Guro pia shilingi milioni 63. Pesa hizo zilikuwa sawa.
Exact equal.
Ripoti hiyo inaongeza kuwa serikali iliwatoza wananchi zaidi ya shilingi bilioni 1.8 kwa makosa kwa sababu haikutumia asilimia inayotakiwa kwenye ada za huduma. Badala yake ada ya shilingi 50 kwa kila mwamala ilitumika, jambo lililoongeza gharama kwa wananchi bila sababu. Ripoti hiyo inasema mfumo huo bado unaendeshwa na kampuni ya Webmasters Kenya Limited, hali inayozua hofu kuhusu usalama wa data binafsi za wananchi. Tindi Mwale ni mwenyekiti wa kamati ya hesabu bungeni.
Let's be sincere as Kenyans. This
Naomba tuwe wa kweli wa Kenya. Jukwaa la mfumo huu wa eCitizen hufai kuendelea kuendeshwa kutokana na matokeo ya ripoti hii ya ukaguzi, na huo ndio ukweli.
That's the truth.
Kinachoibua hasira zaidi kwa wananchi si tu upotevu wa pesa hizo, bali ni kimya kizito cha Rais William Ruto ambaye amekuwa akijitambulisha kama kinara wa maendeleo ya kidijitali na anayepambana na ufisadi. Tangu taarifa hizi kufichuka bungeni, Rais Ruto hajasema lolote, jambo linalozidi kutonesha kidonda cha kutoaminiana kwa wananchi na serikali. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Na tunamalizia uchambuzi mchana huu tukielekea huko nchini Afrika Kusini ambako imeeleza wasiwasi wake kuhusiana na usalama wa kikanda kufuatia hatua ya Marekani ya kuwapeleka wahalifu katika taifa jirani la Eswatini. Taarifa zinasema wafungwa watano kutoka Marekani wanazuiliwa kwenye magereza ya Eswatini na idadi ikitarajiwa kuongezeka. Hatua hiyo imeibua ukosoaji mkubwa wa kimataifa huku Marekani ikituhumiwa kuitumia Afrika kama dampo la raia wa kigeni inaowachukulia kama mzigo. Zaidi ni kutoka kwa mwenzetu Bryson Bichwa aliyoko Pretoria nchini Afrika Kusini.
Akizungumza na DW Kiswahili kwa njia ya simu, msemaji wa Wizara ya Uhusiano wa Kikanda na Kimataifa wa Afrika Kusini, Crispin Phiri, ameonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu uwezekano wa athari kwa usalama wa taifa na sera za uhamiaji kufuatia kuwasili nchini Eswatini wafungwa waliorejeshwa kutoka Marekani.
The government of the Republic of South Africa is deeply concerned about the profile of these individuals and the potential adverse impact on South Africa's national security and immigration policy, given the geographical proximity between the two sisterly countries.
Serikali ya Afrika Kusini ina wasiwasi mkubwa kuhusu taarifa za watu hawa na athari zinazoweza kujitokeza kwa usalama wa taifa na sera ya uhamiaji ya Afrika Kusini.
Hata hivyo, kwa baadhi ya wahalifu waliokubaliwa kupelekwa Eswatini, imeelezwa kuwa mataifa yao ya asili ikiwemo Jamaica, Laos, Cuba, Yemen na Vietnam yalikataa kuwapokea. Katika hali hiyo, utawala wa Trump ukaamua kuwapeleka barani Afrika kupitia makubaliano ya siri na baadhi ya nchi ikiwemo Eswatini. Idara ya usalama ya Marekani imetaja kuwa kundi lililorejeshwa Eswatini lilikuwa limehukumiwa kwa makosa makubwa yakiwemo ubakaji wa watoto na mauaji. Mlungisi Makhanya, kiongozi wa chama cha upinzani cha Ipomo nchini Eswatini, ameikosoa vikali serikali kwa kukubali mpango huo bila kupokea ushauri wa raia.
We will refuse and challenge this attempt
Tutakataa na kupinga jaribio hili la kuigeuza nchi yetu kuwa Guantanamo Bay ndogo, ambapo Marekani inawaleta Swaziland watu waliopatikana na hatia ya kutenda makosa ndani ya Marekani bila ushirikishwaji wowote wa raia wa Swaziland.
By the Swazi citizens.
Mchambuzi wa siasa Shabani Mahwisa kwa upande wake anasema Eswatini huenda imekubali mpango huo kama njia ya kujipendekeza kwa Rais Donald Trump ambaye ameanza kuiwekea Afrika masharti magumu ya kibiashara kupitia ushuru mpya.
Jambo la kwanza, naona kama kuna kitu Eswatini anataka kukipata kutoka Marekani, aidha kupunguziwa kodi. La pili, nafikiri kuna hali ya Eswatini kutaka kujipendekeza kwa Marekani. Kuwapokea kwao inaweza ikawa sababu ya wao kupata misaada kutoka Marekani.
Wakati hayo yakiendelea, jumuiya ya kimataifa, watetezi wa haki za binadamu na taasisi za kiraia wanaendelea kushinikiza uwazi zaidi kuhusu mpango huo, huku wengine wakitaka uchunguzi wa kina ufanyike ili kujua madhara ya muda mrefu ya hatua hiyo kwa usalama, haki za binadamu na hadhi ya bara la Afrika. Bryson Bichwa, DW, Pretoria.